Sabati kudo kudo eh. Kudo kudo.
Jambo bandugu na marafiki ba Mandja TV. Mimi niko mbele yenu naitiwa Damas Lusungu aka Mwokozi Vidichi. Leo nilimiletea surprise mbele yenu, niko na artiste comedien Profesa WAMARUNGU aka WAMARUNGU. Leo tuko na kadeba kidogo tu kenye tutadebatre mimi na artiste wangu hapa. WAMARUNGU aye.
Ah, salama mzee, ni sawa.
Vitu viko aye.
Ah, makali sana.
Frere. Mbona mukazi yenye uko unafanya musai kuko tetezi zenye ziko zinazungumzika sana muba fansi yako bashabiki yako andi zake WAMARUNGU gisu ulikuwaka mbele na leo ni tofauti zaidi sana.
Na nini ukubwa?
Balisema hivyo mi siyui. Mi siyui dere kwa ningependa bayue ke WAMARUNGU ni mtu anakuwakae.
Ah, ya kwanza WAMARUNGU ni mtu mwiko simple sana. Akwaki na vyafuyo nini mulevi hapana, mi siko mulevi.
Unafanana huko mlevi.
Siko mulevi kabisa. Sasa hiyo nini inabadilika?
Okay. Okay, merci ya mingi Profesa WAMARUNGU. Après avoir organisation ya Nyagomani tulikuona deja ulikuwa kukaliko, ulikuwa invité pale na kumtandao yako tunayake wewe ndio unakuwaka ni chawa wa Nyagomani. Unaweza tuambia ni kitu gani kenye uliwahi uliaprecie kuona Ibrahim Jerome na kamati nzima kukufanya nini, kukuweka kukalikosa vile artiste comedien?
Ah, cha kwanza abakunitilia pale kuhusu buchawa mia Nyagomani.
Ndio.
Abakunitilia pale kuhusu buchawa na mimi siko chawa Nyagomani.
Okay.
Baliona tu ngufu zemie niko na fere muvile ya Baraka ndo bakamwa banitie pale. Ndo balikuwa raisonner, hakuna huyo bila huyo vitu haviende, ndo bakamtia pale.
Il faut akuwe pale. Okay, merci ya mingi Profesa WAMARUNGU. Niliingia status ya shabiki yako kama Louise ya mnazo hivi, nikaona anaposti performance yako na performance ya Dr. Tomvinho. Hapa akasema Tomvinho uliniuia sana huyu mtu. Andi zake Tomvinho alifanya vitu vya kabambi sana. Yaani gisi mashabiki yako walikuwa wanategemea utafanya mule musho ilikuwa ni tofauti sana. Nikashindwa kuelewa ni kitu gani, ama na wewe uliona aye kazi ya mwenzako.
Ah. Unayoa mtu anatafutia jina kwa mwingine mtu.
Okay.
Puke afae vile alimpatia moja Tomvinho afae nini?
Akuwe azidi kuwa na nguvu zaidi.
Akwe zidi na nguvu me hakuna alifaa pale mwa grave anezi nitisha Tomvinho.
Yaani uko natamanisha ni Tomvinho ndo ako na cree batu yake juu bakwe banaenda na kucha.
Ule sio mtu wake kwa. Ule ni mtu mwenye banakuwa anacheza naye mgrupe moja. Mimi sisha msave huyo.
Yaani ni mtu mwe wanakuwa wanafanya naye groupe moja.
Ndio, ndo akaamua kufanya.
Okay. Haiko Damas, haiko Mandja TV, me ni vitu venye tuko tuna suivre. Ile ni mzuri zaidi me Profesa WAMARUNGU, juu ya nini unapendaga kuigiza, unavala koti na kukua sa vile mzee mzee, unatenda fama konteni yako ya comedy ya TikTok?
Kwa kuwa saa mzee mzee navala koti.
Na kakitu kakitu hivi eh? Unaweza onesha hata ba fans kwanza waone kidogo.
Ile kitu eme navalaka kale ka veste ba mingi banasemaka kwa kanachafukaka muko buchawi wakati hamuna kitu mtoto wa Mungu amani.
Banasemaka muko nini?
Muko buchawi na hamuna kitu.
Hey.
Ile veste nilionaka tu kale nikamuonekano kamzuri kemie niwezi anza fani, niwezi anza preste nako na kananitoka iko bien. Ndio maana ilitumaka mimi naanza vala vile na kale ka pantalo kamoya hivi kamunene mnene.
Okay, merci sana. Me nikirudia nyuma mu mwezi wa 8 hivi kama sisauliki, nilionaka kulikuwa tetezi fulani kati yako wewe na Kamba ya Serumu Kicheche wa Kongo.
Muliingia mutetezi kabisa za kukua sa vile kushindwa kuelewana na mulikuaga juu ya vitu vile vilitokanaga juu ya kufanya kolabo ya TikTok, akakutrahire sana, ikafikia mpaka munaanza kufanya nini, kuongeleana mubaya na mpaka leo amuongeaki. Unaweza tuambia ni kisa ilikuwa ni nini zaidi na mpaka mufikie pale?
Mie nachukiaka mtu mie kwa sijionaki aseme nikwe nijivimbishe sana. Sasa na mie nachukiaka ule mtu akukwake iko najivimbisha sana kweniko. Mie sipenda kile kitu muvi yangu.
Yaani kitu kenye kilisababishaka muingie mu maprobleme ile juu kamba ya serumu kukua na zarau ya mingi kujikamata na yani anakukamata saka mwaka kitu hivi.
Ndio. Japokuwa aseme mie tu sitokaki, yeye ndo anatajicha aseme yeye anatokaka kunishinda.
Yani ile mavae vyake ya maburundi Burundi mawapi.
Na japokuwa hapa na Burundi sio franka za mingi, mimi nasema tu ndugu yangu tufae kazi, tuangalie gisi tunaweza faa kazi. Yeye anasema haya ndugu yangu mie hivi niko nataka kwa nifike Misisi, nikifika Misisi mie nikipiga tu retour itakuwa faa kazi. Alafu pale vile yeye ndugu yangu mie naenda kwa Burundi. Kwa raison anatapenda kukua jicha yulu sana kweniko. Biende vile.
Okay. Ukiangalia sasa kapasite yako ya saa hii na kamba ya serumu iko ae?
Kapasita modele gani?
Kapasite yani bafans bashabiki yako gisi bashanza kukamata mteritwari yetu ya Fizi na inje na kamba ya serumu biko ae, toke unapezea ae kamba ya serumu na we musai,
Musaye. Musaye kamba serumu ni matope. Na mimi ndio kiato niko napanda yule wa matope.
yani kamba ya serumu afinyagi agusi kabisa.
Ndiyo.
Asante ndugu yangu mtazamaji, kwa majina tena naitwa Damas Lusungu, niko mbele yako Manja TV Online, pasha ni kupashe, tunaenda kutangaza vitu hapa. Okay, merci beaucoup. Tunaingia mon frère inje, sio kama unamjua Gatuso Anyangi.
Gatuso Anyanga. Mimi namsave huyo.
Abenu abenu maala maala ule mtu uko namuona.
Maala. Ule ça fait quoi ule ni grand frère, niko namuona bien, iko nafaa kazi bien mais iko nafaa tu kazi bien. Iko nafaa kazi bien.
Okay, merci. Nilifata niliweza kafuatilia ka TikTok kake kamoya hivi na nikafuatilia sinema moya yenye uliweza kupreste mule ndani, ilikuwa naitiwa huku kwetu. Kulikuwa fasi moja waliweza kupiga konzi ukasema kama mkue mkue. Me sasa nilifuatilia kama TikTok yake na kakia ka repete kale ka kitu, nikaona sasa kuko ka kitu ka kukopi na kubest. Uliweza kaona aye kale kabora.
Kupitia kwa ile sinema unanikumbusha. Kupitia ile sinema Gatuso aliangalia mingi sana ile sinema, alafu kuko vya mingi vyalikamata.
Yani venye aliiga kutoka kwako akabifanya.
Ndio. Baada mie sasa kuonekana yeye ashaenda sana, ndio maana niko nasema ule ni mkubwa.
Ndio.
Baada ya kuona yeye ashaenda sana, mie naanza utilize vitu yangu, banaanza niambia sema ki mie niko na iva.
Wewe ndoko na copy.
Sasa vile alibewa ya mingi kupitia ile sinema. Alibewa ya mingi tu sana.
Okay, merci beaucoup mais Gatuso anafika leo Baraka. Anasema ko natafuta ba komedie batatu benye atafanya nabo kazi, afanye saison D ya Maala. Unaweza mchagulia ba nani na nani?
Kumchagulia.
Ndio. Akamwambia Profesa wa Marungu, nitafutie ba komedie aba batatu benye ndafanya nabo serie ya Maala saison D.
Batatu. Batatu.
Batatu tu.
Mbona humo siyo hata mwenezi mchagulia humo mvila Baraka tofauti na mimi.
Ah.
Si ndio hamuna wewe mwenyewe kuko mwingine unaonaka humo.
Yani waku Okay, merci.
Hakuna
Tomvinho.
ni hata tomvinyo aingie mule batamfinya. Juu mie nasema nikiingia mule mie nitamfinya.
Yani wewe ndo utamfinya.
Ni il faut mie grabo nitoke kwanza nende bafinya mutu baada ya pale.
Yani wewe ndo unafanya vya mzuri zaidi. Kisha
Ewa ndio wanakuya sawa wanakwanga ni
merci beaucoup, merci beaucoup. Juu ya nini beaucoup plus hapa mteritwari yetu ya Fizi Akuyaweza kuwa award ya kumiprésenter sa vile ba tiktokere na ba comédien hapa mu territoire yetu ya Fizi, zaidi sana Baraka. Inakuwa ni juu ya nini? Selon ya artiste comédien mwenye uko nafanya mzuri mwa ile dunia yetu ya TikTok na mapage zingine.
Ndugu yangu, hivi vitu biko natakwa kwa hivi kwa wale wa manager wanaweza organiser vile vitu. Ndio tukiangalia wakina Smato hapa balikuyaka nabo baada kwa ya nani grand frère marehemu
Cashman
Cashman Team kukufa, vitu vilienda hivi sana, ndio.
ikajue sana.
Na ule alikuwa mtu alikuwa anajituma sana mwasa hemu vile Baraka, tukipata mtu saa ule vraiment vitu vitaenda nguvu sana.
Eske unawazia tutampata mtu saa ule ama
Tutampata.
Okay.
Tutampata selo umu analeta Braza Nyagomani huyu Ibrahim Jerome. Nishamraisonner sana ule gra anakuya juu kusapoti watu.
Donc unaweza penda yeye akuwe président wa Baraka Flavor ama akuwe tu promoter?
Ile mie tu kwa vile tu gisi unasema pale, mie nishamchagula tayari. Ile tu we kusema tu pale tu mie nishamchagula tu tayari.
Sasa unamchagula mungambo gani mwele ngambo mbili? Akuwe promoter au akuwe président wa Baraka Flavor? Na huyo hapa tuko na mtu mwingine mwenye alikuwa anafanya vizuri sana, anakuwa ni Smato.
Mama. Pale ndio kuna sango.
Tuko na président wa Sound of Fizi. Sijui hapo unoza tuambia, na bote ni batu wenye bako banaonesha nguvu yabo.
Lakini mwiko nafaa bien. Usipimake siku moya kumuima maua yake.
Okay.
Ndio j'espère que pale ushaelewa tukua kiloko pale gisi nilisema mwanzo na bien inakuwa sema saa ushaelewa.
Okay, kwa tutakutana siku ya kuchagula, ndo tutaenda yua artiste fulani alichagula nani na nani. Endelea kufuata TV yetu Mandja TV Online. Merci beaucoup. Kwa majina naitwa Damas Watulize. Nipo karibu na Profesa wa Marungu. Ndugu yangu unoza salimia ba fans yako.
Ndugu yangu nawasalimia sana, nawasalimia sana na ningetaka kubambia ke hii TV nakuya mania ya bien tu kusapoti wasanii, na ningetaka hata na mie bale walikuwa wasave profesa, nilikuwa nataka mwende ku mapage zangu zote TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, mwende mu ni follow mwa hizo ma compte yote. Merci sana.
Okay, merci.
Ndio.
Bila kusaulika mtu mwenye ako nyuma ya kamera ni Le Mubembe Vidichi. Ciao.